Mara ya mwisho baada ya tukio la Machi 8, 2025 tulisikia malalamiko ya wazi tena, nadhani Azam waliweka tangazo wazi kabisa kwenye peji zao kwamba wamekula hasara na waliomba radhi kwa wateja wao. Wao ni kampuni ya kurusha matangazo, kwa lazima watengeneze trust kwa wateja wao.
Sawa sawa.
Kuna mtu analipia vingamuzi siku 30, anaamua kwamba tarehe 16 Juni atakutana nayo mechi.
Sawa sawa.
Leo hii NBC wanaandaa project, wata execute vipi hiyo siku ya mchezo Juni 16 pale uwanjani? Watafunga tenti ngapi? Watachukua temporary kazi za watu kusajili watu akaunti zao, wataajiri watu kwa muda kwa ajili ya kufundisha watu kutumia NBC kiganjani. Lakini kuna mama ntilie muda huu, mama yangu kutoka Buza anafikiria kwenda kukopa kuku watano wa kukaanga auze pale nje. Kuna mwenye mabaa kote Tanzania, inapokuwa siku ya Simba na Yanga anafikiria kwenda kukodisha big screen kama zile za 92.5. Hawa wote muda huu wako kimya. Mfano huyo mdau mkubwa NBC na Azam. Nadhani ni muda huu muafaka wa kuhakikishiwa na bodi ya ligi na mwenyeji wa mchezo ambaye ni Dar es Salaam Yanga Afrika, hii mechi ipo, kwa sababu wanaendelea tena, watarudi makosa yale yale, watarejea hapa tena watalalamika. Mimi nitawaongelea sasa wao, kwa sababu huu mtindo wa wao kuchezewa umejirudia. Bodi ya ligi yenyewe ina kiburi, haijali.
Kwamba wana gani kwa mechi ipo.
Wewe Azam waliweka tangazo wazi wameumizwa. Bodi ya ligi mbona wakuomba radhi kwa wadau wa mpira nchini? Zaidi ya 40,000 waliokata tiketi. Saa 3 asubuhi Machi 8, 2025 ilitoka tangazo ile dabi ya Kariakoo ni leo, hakuna kipengele. Idadi ya watu ukataji wa tiketi ulipanda kwa kiwango cha juu. Tiketi zilikuwa zimekatwa hata 10,000 hazijaisha. Lakini kutoka saa 3 mpaka saa 7 mchana tiketi 40,000 zilikatwa kwa spidi kubwa sana. Ndio linatoka tangazo kwamba mechi hakuna. Hii mpaka lini? Hii mamlaka muingilie. Yaani Yanga ameendelea kuanikiza kwamba yeye hachezi mechi na ndio mwenyeji anayetakiwa kupangilia mtaratibu mzima Benjamin, kuandaa matangazo, kusapoti promo, kuandaa ticket. Till now anakuambia mechi hakuna. Wadau, wawekezaji, NBC na Azam, hili lifanyieni kazi haraka, linaharibu sifa ya biashara zenu. Mimi binafsi sitarajii kuiona Yanga ikienda uwanjani Juni 15. Sitarajii, sisemi sitaki. Elewa Kiswahili. Naweza kusema sitaki afu ikaenda. Kwa mimi sina mamlaka ya kukataza, si ndivyo? Sitarajii maana yake sitegemei wao kuwaona kufanya hiko kitu, kwa sababu sidhani kama Yanga watakubali kurudi nyuma na kuamua kuwa wanyonge kiasi hiko, kwa sababu kunaonekana kama kuna dhamira ya wazi ya kutaka kutambiana, kuoneshana umwamba.
Tegemei.
Mimi nataka nione afu mwisho wa siku umwamba, ubabe na utaratibu, kipi ambacho kinatakiwa kufuatwa, kwa sababu mwisho wa siku CAF, FIFA ndio watakuja kuingilia kama sisi hapa ndani tumeshindwa wenyewe kufanya kinachotakiwa.
Unaamini njia ya Young Africans kugomea mechi ni njia sahihi ya kutibu tatizo?
Yanga haijagomea mechi. Yanga ilienda uwanjani tarehe 8 Machi. Si ndo kalenda ya mchezo namba 184 ulipangwa? Ni 184, si ndio? Si ndio tarehe ilipangwa hiyo?
Bodi ya ligi wanasema kwamba washapanga tarehe nyingine ya mchezo. Na ule mchezo waliuahirisha
Ile imeenda wapi tarehe ile? Kwa sababu zipi?
kwa sababu za kiusalama na muongo wa rushwa, kuonekana kama kuna rushwa
Usalama huu. Yaani mimi nimewasiliana na nyinyi Matole na S500. Tuna zaidi ya wiki mbili hatufanyi interview. Halafu nikafika nikakaa pale napata chakula changu, niwaambie tu nimekaa kwa sababu za kiusalama, nimeona leo nisifanye interview, nitakuwa nimewatendea haki. Hakuna maandishi yoyote, lakini kiubinadamu nitakuwa nimewatendea haki.
kwa binadamu. Alitakiwa tuambie kabla. Kwa bana leo haitowezekana.
Yes. Lakini saa 3 asubuhi tarehe 8 Machi 2025 tangazo 3 kamili kwenye ligi kuu na TFF ilikuwa liko kolabo, tangazo kwamba ile siku tulikuwa tukiisubiri ya Kariakoo Derby imefika, mechi ipo na hakuna kipengele.
Mpaka saa 5 asubuhi mechi ipo.
Yes, 3 asubuhi ndio muda wa kazi, huo ndio muda wa kazi rasmi.
Barua ikapanda.
Watu wakaongeza spidi ya kukata tiketi ule muda mpaka imefika saa 6 saa 7 ndio linatoka tangazo mechi imeahirishwa, tayari tiketi zimekatwa. Wale watu 40,000 vipi?
Tusirudi nyuma tena kule Baraka. Mimi nataka utaratibu ufuatwe.
Taratibu ufuatwe. Young Africans,
Yanga baada ya tangazo la mechi imeahirishwa, Yanga alienda uwanjani akwenda.
Yanga alipeleka timu uwanjani
Na alivyotoka pale akaenda Bunju.
kesho yake. Sasa Justin, watu wanajaribu kuhoji kwamba kama Young Africans anaamua kucheza mechi zingine na mechi ya dabi anaikataa, anasema kwamba bodi ile hana imani nayo. Kwa nini Yanga wasigomee mechi zote za ligi kuu? Kwa sababu bodi inayoendesha ile ligi, mechi zote zinazochezwa ni wale wale. Mdau sasa hapa anasema kwa nini wanagomea mechi moja wakati bodi ni ile ile? Bodi ndio inamuongoza mechi ya Yanga na JKT, bodi hiyo ndio Yanga na Prison. Bodi, kwa nini una imani nayo? Kwa nini usigomee mechi zote zilizobakia za bodi ya ligi? Kwa nini ugomee mechi moja tu?
Malalamiko ya Yanga tuyaweke specific kwa sisi ambao walau tumeelewa kidogo, sio sana. Ni kwamba hawana imani na bodi ya ligi kwa sababu iko upande mmoja wa Simba. Hawajasema hawana imani na bodi ya ligi kwamba inaendesha ligi vibaya, ila ligi inawapendelea Simba. Sasa Yanga hachezi mechi zote za Simba. Yanga ana mechi na Simba mechi hizi mbili. Ya kwanza iliamuliwa akapata ushindi wa goli 1. Ya pili Simba hajaenda uwanjani. Sababu za kwenda uwanjani kwa maelezo ya Simba ni kwamba hawakwenda uwanjani kwa sababu walizuiliwa kufanya mazoezi kwenye uwanja wa ugenini. Sawa, saa 3 za usiku. Haijalishi unapoenda ugenini Baraka, kiutaratibu, hii ni nchi ambayo inaendeshwa kwa utaratibu na sheria, sawa. Simba hawakufanya mawasiliano na meneja wa uwanja. Simba hawakufanya mawasiliano na bodi ya ligi. Simba hawakufanya mawasiliano na klabu ya Yanga ambao ndio wenyeji waliokuwa wanamiliki hiyo uwanja. Simba walienda kwa kutumia kanuni na wataka wao kufanya mazoezi. No doubt. Walivyofika pale Yanga wamekuwa na wasiwasi nao kwa muda ule, mabasi mawili wakaelezea na kile ambacho kilielezwa. Simba wakazuiliwa. Kiutaratibu Yanga hakuwa na haki ya kumzuia Simba kufanya nini? Mazoezi. Na ukimzuia mtu kufanya mazoezi, kanuni sipo, vipengele si vipo, kanuni na faini zake si zipo, si ndivyo? Ikawaje? Kwa nini kanuni haikufuata? Sasa Yanga angepigwa adhabu yake. Kwa nini umemzuia mwenzio? Kama kuna faini angelipishwa, kama kuna chochote kile angeadabishwa kutokana na mujibu wa kanuni, si ndio? Kwa nini mechi iahirishwe?
Sawa. Just in case.
Ngoja.
Naam.
Kwa Simba wangeruhusiwa kufanya mazoezi, ingekuwa usalama upo kesho yake wa mechi. Yaani sababu za kukosa usalama uwanja wa Benjamin Mkapa ulipatikana baada ya Simba kuambiwa wasicheze.
Hiyo kitu shaongea sana just in case.
Baraka, kwa nini tunatoka kwenye, yani wewe umeniuliza hivi, Yanga anagomea mechi. Nimekwambia Yanga hajagomea mechi.
Kagomea mechi moja.
Ipi?
Kasema hana imani na bodi ya ligi. Lakini bodi ya ligi hiyo hiyo.
Amegomea.
Bodi kwa maana kasema achezi mechi iliyo pangwa tarehe.
Baraka, Yanga amegomea mechi lini? Haijafika tarehe 15, siwezi kumkaunti Baraka. Yaani mimi mwanahabari, mimi kazi yangu ni kuhabarisha kilichotokea au kilichotaarifiwa.
Sawa sawa.
Yanga wamesema hawachezi. Sawa? Simba walisema hawaendi uwanjani, si ndio? Kwa sababu ipi?
Na kupeleka timu uwanjani.
Ngoja, kwa sababu ipi?
Wanasema kwamba hawakutendewa haki, hawakufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo.
Simba walikuwa na mamlaka ya kuvunja ile mechi.
Walikuwa hawana mamlaka, ila kutuma malalamiko kwenda bodi ya ligi
Bodi ya ligi walikuwa malalamiko kwa wapi? Kwenye bodi ya ligi. Bodi ya ligi ikaamka saa 3 asubuhi ikaweka tangazo mechi ipo.
kwamba mechi ipo. Na mpaka saa 5 wamesema mechi ipo.
Sawa eh? Alafu sasa
Mpaka saa 9 wakasema mechi imeahirishwa kiusalama na kutokana na mazingira ya rushwa.
kwa sababu ipi Simba hajafanya mazoezi? Ni Simba alisema hajafanya mazoezi, hajaenda uwanjani. Yaani unajua Baraka, msio watumwa. Yaani kwa sababu tu nitatukanwa kwenye S500 au Matole. No, I can't, no, me I don't care much. Umeelewa? I have my family, very good family. Umeelewa vizuri eh? Natumikia na kazi yangu, naonekana vizuri na akili timamu. Yaani wewe ukinitukana I don't care. Ujinga ulifanywa na bodi ya ligi. Simba hana kosa.
Simba anakosa.
Simba ametoa malalamiko yake kwamba mimi sitakwenda uwanjani kwa sababu nimezuiliwa, ili Yanga apewe adhabu.
Sawa sawa.
Simba ameshtaki ili Yanga aadhibiwe. Simba hakushtaki ili mechi iahirishwe.
Sawa sawa.
Simba hajamtuma, hamna sehemu Simba amesema mechi iahirishwa.
Sawa sawa.
Yeye amesema haendi. Wewe nenda kwenye utaratibu sasa. Angalia, Simba amegomewa mazoezi, si ndio? Hii itaathiri nini kwake?
Ni kwamba Yanga inabidi aadhibiwe. Mwadhibu Yanga. Mwadhibu Yanga. Mechi imeahirishwa. Aliyesababisha, yani mechi imeahirishwa kwa sababu ipi Baraka? Yani tupate jibu hapo kwanza. Ile haijaathirika Yanga pekee jamani. Hata nyinyi kibiashara ile siku yenu.
Mnasaidia. Sio nzuri. Bwana Justin Kessy. Sasa nini ambacho unakiona kinachokwenda kutokea kwa uzoefu wako wa kufuatilia football ya Tanzania?
Ligi
Unaona nini kinachoenda kutokea baada ya Yanga kutopeleka timu uwanjani, afu Simba akapeleka timu uwanjani akapewa pointi 3?
sawa. Ligi ina timu 16. Ligi ina timu 16.
16.
Wenzetu Uingereza, Italia, Uhispania na mataifa mengine wana timu 20. Wana UEFA Nations League, wana UEFA Champions League, wana Conference, wana Europa, wana michuano kibao, Euro ipo wanayo, World Cup qualifier wanazo, wana UEFA Nations League. Unajua UEFA Nations League ipo.
Unajua
Sawa, lakini ligi zimekwisha.
ligi
Zimeshakwisha. Au bado ligi hazijaisha Uingereza?
imeisha.
Kwa nini Tanzania timu 16 ligi haijaisha?
Nategemea na muda ulioanza ligi.
Muda hamna cha muda, nyinyi hamna mnachoweza. Mnaweza Instagram, Facebook, YouTube kutukanana. The only thing you focus ni vitu ambavyo havina msingi. You guys supposed to ask right now, national team zimeshaanza kuitwa. Tunataka tujiandae na Chani. Chani inafanyika kwetu Baraka. Viwanja chenyewe tu tayari mtitie maji tia maji. Finali Simba itakiwa ifanyike Benjamin. Tukamilishe vitu vya msingi. Yani itakiwa TFF na bodi ya ligi idili na vitu vya msingi muda huu. Sasa hizi tushapata call up ya awali. Sasa hizi tushapata call up ya awali kwamba hawa 30 wataenda kwenye kambi, watachujwa, watabakia 23. Ndio vitu vya msingi muda huu. Muda huu unafikiria nani kaenda kasi karudi? Muda huu wetu kuna mtu ana comment hapo chini, mchambuzi sijui futari sijui nini. Yaani naumia kwa sababu mtu alikula futari. Huo ni umasikini. Yaani hizo ni fikra ndogo kwa sababu una njaa muda huo, wewe ulihitaji ile opportunity. Nani angealikwa asingeenda kula futari?
Mchambuzi nani?
Nasemaje? Ni nani angealikwa pahala kwenda kula asiende? Chakula ni chakula, nani anakiacha? Chakula anakiacha nani? Yaani cha msingi tu focus na vitu vya msingi. Kwa nini ligi haijaisha mpaka leo?
Pointi 3 na magoli 3.
Watakuwa watu wachache wameamua kufanya utaratibu ambao uko sahihi kwao, lakini sio utaratibu wa kimpira. Kama utaratibu wa kimpira, maana yake itakiwa ijadiliwe kuanzia sababu za msingi za tarehe 8 Machi 2025, wakitoa majibu hayo kwa wadau wa soka yanayoridhishwa na kwa sababu Yanga watahitaji kuhoji, wapewe sababu za msingi, si ndio? Wakijiridhisha kwamba bwana, ile siku mchezo uliahirishwa kwa sababu hizi na nyinyi mnapaswa mje tarehe 15 kwa sababu hizi. Yanga wakiridhika na sisi wadau tukaona kuna sababu za msingi kweli, ni sawa, Yanga anatakiwa aende uwanjani, lakini kama kutakuwa hakuna sababu za msingi na Yanga hawakuridhika, sasa hiyo itakuwa sio ligi, ni maagizo ya jambo fulani lifanyike kwa wakati fulani, hicho tu. Alafu Mungu Baraka anajibu hapa hapa within a week.
Hivi ile issue ya Al Ahly inazama ile kilishia wapi?
Me I can't discuss about it kwa sababu sijui hata wao pia walifanyeje, lakini sidhani kama iko sawa kwa sababu kuna kila mtu katangaza yeye bingwa.
Piramidi ikasema yeye ndo bingwa.
Na Al Ahly naye kajitangaza yeye bingwa.
Na zile sasa aliyopewa kombe ni Al Ahly ndo kapewa kombe.
Si ndo mdau, si ndo mambo ya Simba na Yanga hayo.
Yeye mkubwa.
Yaani Africa, yani it's Africa. Hivyo vitu unaweza ukaviona Uingereza kweli hivyo.
Hawezi
Italia walijaribu kuingia kwenye huo ujinga. Si AC Milan ya kushushwa daraja, si Juve.
Juventus.
Ilishushwa daraja, AC Milan ikanyang'anywa alama. Yaani hivyo vitu, yes.
Hawataki masiara. Walishaona mbali.
Wenzetu Uholanzi wana sera. Timu inapokuwa ipo kwenye michuano ya kimataifa, imefika hatua kubwa, wanaipa nafasi hata wiki 2-3 kujiandaa na michuano ya kimataifa. Ajax amewahi kupewa hiyo nafasi. Nakumbuka PSV ya kina Park Ji-sung miaka ya 2000 pale nayo walipewa kupewa hiyo nafasi. Unapewa wiki 2 au 3 za kujiandaa ili uwe, kwa sababu faida inapata taifa. Mkifanya vizuri namba zile zinaongezeka, mnapewa nafasi kubwa ya kuingiza timu nyingi kwenye michuano ya kimataifa. So ni vitu vyote viko kwenye maandishi Baraka. Vitu vyote lazima mkubaliane, lazima kuwe na uhiari wa pande zote 2. Yes.
Sasa. Kwa hiyo sasa Justine Kessy, tuzungumze za kiufundi. Simba Sports Club wanataka waimalize mechi. Wameshindwa kombe la shirikisho, wameshindwa kombe la FA ambayo sasa hivi inaitwa CRDB. Sasa hivi wanaelekea kwenye wamalize ligi, wanamaliza vipi ligi? Ndio kombe pekee ambalo Simba sasa hivi yupo ambao analiangalia.
Yaani mimi ningekuwa, ukiondoa hiki ambacho kinaendelea ambacho nataka kitafutiwe ufafanuzi, natamani Yanga acheze
Yanga acheze nini sasa?
mechi. Yaani ingekuwa sio ya mambo yanayoendelea ya sijui huyu alikuwepo hii tarehe 8 sijui machi hiki hiki. Yaani mimi nilikuwa natamani nione Yanga anacheza hiyo mechi na Simba.
Anacheza lini?
Natamani yani mechi ichezwe.
Icheze. Kwa nini unatamani? Mbona umefurahi sasa? Yes, Kessy, mbona kama umefurahi? Nini kitatokea mechi ikichezwa?
Ndo tutajua mbivu na mbichi. Unajua
Nini Justin umekiona? Maana kama una furaha sana.
kuna muda Baraka tuzungumzie mpira.
Ndio.
Kuna muda tuzungumzie football. Simba wamekuwa na msimu mzuri huu ukilinganisha na misimu miwili mitatu hapa nyuma.
Sawa sawa. Msimu umejitahidi.
Mfanya vizuri fainali kombe la shirikisho kama ulivyopata kusema, nusu fainali ya kombe la FA, which is Singida kumtandika Simba sio jana. Shampiga kusini kule walikutanaga. Unakumbuka ile mechi? Alikuwa ameenda kucheza na Namungo Simba, baada ya hapo akacheza nusu fainali. Lakini title contender msimu huu, kwa sababu msimu jana alikuwa nafasi ya tatu ya ligi, ya pili akiwa Azam. Kwa hiyo msimu huu amekuwa vizuri. Ana watu pale juu kama top scorer na anagombania Ahoua. Wapo kina yule striker wao Ateba. Wamekuwa na msimu mzuri. Ila sasa Yanga tayari bora. Hapa naongelea mpira.
Zungumzia football.
Yani Simba wameimprove maeneo mengi, wachezaji ukiangalia wachezaji 17 wapya kwenye kikosi, kocha mpya, lakini Yanga tayari bora.
Ile Yanga
Yanga ina watu ambao wameonyesha mfululizo kwa miaka 4 mfululizo.
sawa sawa.
Na wale ambao waliopo walikuwa hawaoneshi kama kina Mzize wameendelea kuimprove week in week out kidogo kidogo.
Sawa sawa sawa.
Kwa tayari hiyo inaonyesha mwanga kwamba wana kikosi cha aina gani. Hawana kikosi bora ila wana timu bora. Kwa kwangu mimi bado Yanga angeweza kutokupoteza huo mchezo.
Okay.
Ushindi wa Simba kwa ubora walionao saa hii, labda wangeweza pata sare ama suluhu. Na ubaya sasa Yanga kutoka bila naye ngumu. Msimu huu Yanga bila ametoka mechi ya
JKT.
JKT, MC Alger na wale Al Hilal Omdurman. Silikuwa 2-0.
Alipigwa mbili yani. Ni mazo.
TP Mazembe kafungwa Yanga kule sika 1-1.
Alitoka.
Nasema kuto kutikisa nyavu Yanga. Mechi ya Azam 1-0. Sawa, kwa sababu ile nyingine ilikuwa 3-1 na Tabora. MC Alger,
Ashindwa kupasia nyavu.
yes. Na Al Hilal Omdurman
Mechi tatu.
na JKT Tanzania. Zingine zote sio tu anashinda, ana dominate. Yaani hata kama kuna makosa ya marefa wachezaji unasema lakini hata kama hili lingefutwa umoto kweli ungezuilika leo. Sio kama unanielewa.
Sawa sawa.
Wana perform. Kwa mimi Simba wameimprove, Yanga tayari wameendeleza ubora wao. Na tukubaliane kuto kukubaliana hapa. Yanga wamepitia vipindi vitatu vigumu. Walianza na Gamondi kwa kusuasua. Wanapata goli moja moja kwa tabu sana. Ikaenda wakapigwa 3, wakapigwa 1. Kocha akaondoshwa. Akaja kocha wa muda Ramovic. Wakauasha straight forward. Timu yao ikaonesha uwezo. Tunasikizana Baraka? Hawajakaa vizuri, Ramovic naye anaondoka. Anakuja nani? Hamdi. Wameendeleza mwenendo wao.
Sawa sawa.
Still kuanzia hiyo mwezi wa 11 wa 12 baada ya kuja Ramovic, nyota wao wengi wali step up.
Angalia ushiriki wa Dube alivyoperform kuanzia mwezi wa 11 wa 12. Angalia Mzize alivyo step up, angalia Pacome kabla hajaumia. Yaani timu ilikuja pap, hata Aziz Ki walikuja pap kabla hajaondoka. Yaani waliibuka pap. Hiyo inaonyesha wazi nyota wao tayari wana ubora, ila wanachohitaji ni mtu tu wa kuwaunganisha, kwa sababu timu yao ilishatengenezewa misingi ya kiushindani tangu Nabi. Umeelewa vizuri Baraka?
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, just in case sasa tumalize na hili hapa. Kitu gani ungependa kuzungumza ambacho sijakuuliza ungependa kushare na Watanzania?
Baba mwenye dhamana ya mpira ni shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF. Lina watu wengi sana wenye weledi mkubwa sana. Upande wa market, rafiki yangu Aaron Nyanda. Upande wa uongozi yupo katibu Kidau. Mzee wetu Wallace Karia ana timu ya watu mahiri sana sana, lakini yupo Ndimbo kwenye idara ya habari na kuhakikisha kwamba shirikisho linatoa taarifa zilizo sahihi zenye ushawishi na tija. Ukiangalia huo msururu wote huo, hawa wote ni watendaji. Bodi ya ligi imeshek Mguto na kakaangu Almas, lakini wana mtu pale Boimanda. Yani angalia ile bodi ilivyokutimia na watu wa maana kabisa. Kwa shida ni kuamua tu kufuata utaratibu, na kama imeshindikana, aidha kuna hisia au mashinikizo ya kiviashiria vya rushwa, basi waache kwa sasa, si ndio? Shughuli za kufanya ziko nyingi tu kwenye mpira wa miguu. Wanaweza hata wakaanzisha academy. Yaani kama kweli Almas Kasongo unapenda mpira na Mguto, anzisheni hata shule za mipira academy, muibue vipaji. Alafu kaka
Yaani muda huo wawapishe kwenye bodi ya ligi.
kumeshindikana, wameshindwa kusimamia utaratibu unavyotaka. Yaani watu wapo lakini wameamua bwana, sisi hatufuate utaratibu. Sasa hatuwezi kuendesha jambo la umma lenye maslahi ya taifa kwa maamuzi ya watu wachache. Kupitia hivyo, kwa sababu wameshindwa kufuata utaratibu ambao walijiwekea wenyewe kwamba jamani, sisi tutapita humu, tutapita humu, na wanachama hai wa bodi ya ligi ni zile klabu. Mmeshindwa kuzibalance hizo klabu, kuzitendea haki za wazi. Sasa inawezekana kuna hisia au kunawezekana kuna mashinikizo au kunawezekana pia kuna viashiria vya rushwa. Ni vitu vitatu tofauti. Hisia ya mtu tu kusema bwana, mimi nataraji iwe hivi na sio hivi. Sawa, mtu tu na utashi wake. Lakini inawezekana kuna mashinikizo kwamba bwana, sisi kuna mtu anatuambia tufanye hivi, lipo juu yao, Lakini pia inawezekana kuna viashiria vya rushwa na inawezekana visiwepo vyote, basi weledi wao ni mdogo, uwezo hawana, labda tunayoyaona nje na kuyatarajia na yapo kwenye ground ni vitu viwili tofauti, Baraka.
Unawala so sawa sawa.
Sasa cha msingi wapishe kwanza, kwa sababu sisi hatuwezi kusubiri wao akili zao zikae sawa.
Watupishe.
We don't have time. Yani hiyo sio familia yako. Hata kwenye familia kuna muda ukishindwa kukaa vizuri, anaweza ka step up mama, yani mke au mtoto, akachukua majukumu.
Kwenye majukumu.
Wewe ukaitwa tena kazi yako tu kutoka nyumbani kwenda hivi, hata mama ana control na watoto hawajui, ili kulinda ile reputation ya baba, si ndio?
Unatoa bajeti ya familia ya kurun mambo, unashangaa wajui tena.
Kwa hiyo inawezekana kwa muda huu hatuna muda wa kuwasubiri nyinyi mkae sawa, mnatuzingua, mnaharibu ile cream ambayo sisi tunajivunia kusema kwamba ligi yetu ni namba 4 Afrika, na tunavyopambana huko, waandishi wa nchi zingine na mataifa mengine wana comment pale chini. Waona hisi wa Kenya, Waganda wanafurahia kwamba Tanzania ligi yetu ni namba 4. Hapana, kiushindani na wao wanatamani ligi yao iwe namba 1 Afrika Mashariki. Lakini right now inaonekana sisi ni namba 1, lakini ukiangalia madudu yanayoendelea, Kongo wanaona, Zambia wanaona, Kiswahili wanajua vizuri, wana comment. Wao unasemaje ligi namba 4? Waongo nyinyi, mnarushwa kila siku, ligi mbovu, marefa hamna, sio nini na nini na nini. Wana comment pale chini. Wagana wanafikiri wanafurahia, Nigeria wanafurahia, Afrika Kusini sisi tunawazidi ligi yetu kwa ubora wale. Twende kwenye uhalisia, Afrika Kusini tunawazidi ubora. Wewe una timu kama Mamelodi kwenye kipi? Thamani, mchezaji mmoja mmoja, coaches. Wewe una kocha kama Rulani Mokwena nchi hii wa Kitanzania, yani Mtanzania kama Rulani Mokwena unaye?
Best coach.
Unaye? Mosimane wewe unaye?
Mane mbali sana.
Sasa si ndio hivyo? Vitu viko vingi, vina contain vitu vingi.
Viwanja.
Unazungumzia mabingwa wa Afrika 96.
Na viwanja vya ligi.
Tutoke huko, tutachoshana. Cha msingi tumalizane hili jambo. Kwanza matangazo yanayoendelea, bodi ya ligi mwenye dhamana ya kuonyesha mechi hii anaendeleza matangazo, watu watakata tiketi, watu watafanya investment, watadraw picture ya kibiashara.
Anafanya promotion.
Nitarudi tena hapa kuwanyanyasa,
Utarudi tena?
kwa sababu mimi naangalia sana huku upstairs, tuna watapeli wa Tanzania,
Ndio. Unaambia watu walipe vingamuzi.
ule ni ulaghai.
Gani kama mechi itachezwa?
Kwa sababu mtu Azam anaangalia biashara yake, lazima amshawishi mtu alipie kingamuzi, alipie na Azam Max ile ya online. Umeelewa? Yeye anafanya biashara. Hii ni sehemu yake ya kuvuna. Simba na Yanga inapochezwa ni kuvuna. Hii sio tu mwenye vingamuzi, huyo mwenye benki ya NBC, kwa sababu anaamini hiyo siku nembo yake itaonekana sana, itaongeleka sana.
Sana sana. Aandae mabango ya kwa ajili ya mechi, mabango nje ya uwanja.
Yes. Anaamini pale uwanjani zitafungwa zile kama no, yatafungwa matenti, watu watasajili akaunti za NBC, watu wataingia, watafanya miamala NBC kiganjani. Kuna vitu vingi Baraka watu wanaangalia kupitia hii mechi. Watu wenye mabaa kote Tanzania, mtu atafikiria kukodisha big screen kwa ajili watu waje, atakodisha DJ siku hiyo, anaamini ile ni siku ya event. Umeelewa? Mama ntilie muda huu anafikiria kwenda kukopa kuku stereo Buguruni, auze kuku wa kuchoma pale nje, auze ubwabwa.
Sawa.
Ni opportunity, ni event ya kitaifa. Kwa kila mtu muda huu anajiandaa kwa sababu ya June 16. It's only just 2 weeks zimebakia. Kwa nadhani bodi ya ligi waangalie hili, waone na wadau wao hao moja kwa moja wadhamini, si ndio? Wanaliwekaje sawa hili? Yanga anaendelea kuanikiza kwamba yeye haendi. Maana yake hakuna mshabiki wa Yanga muda huu anayefikiria kukata tiketi, afu Yanga ndio mwenyeji. Hiyo mechi inaandaliwa na nani, Benjamin? Anayeandaa mechi ni nani? Si mwenyeji? Hiyo mechi sio ya TFF. Anaye own hiyo mechi ni Yanga. Yanga ndo anatakiwa afanye matayarisho, branding, kuuza tiketi na vitu kama hivyo. Amesema haendi. Sasa hili limekaaje ndugu zangu? Wakati mna comment hapa fikirieni kwanza, una mke, mtoto, baba, yani wewe ambaye mwenye mume, hebu jaribu kwanza kufikiria, msikurupuke. Nyinyi ni Watanzania, mnachezewa kila siku, week in week out. Yanga anaendelea kuanikiza ratiba zilizobakia zake, yeye ameziweka pale mechi tatu za ligi mbili na moja ya fainali ya FA. Nadhani mimi nimeishia hapo bwana.
Bwana, shukrani sana Justin.